Kwa nini tufanye uinjilisti? Kwa nini tutoke kiuinjilisti? Mungu humtumia mwanadamu ambaye ni mimi, ni wewe. Kwa nini tufanye uinjilisti? Kwa sababu sisi ni wanadamu ambaye Mungu ametuumba tuweze kufanya hiyo kazi ya kumsaidia. Kwa hiyo kwa nini tufanye uinjilisti? Ndio Mungu humtumia mwanadamu ambaye ni mimi, na Mungu alimchagua mwanadamu ambaye ni mimi na wewe, na mwanadamu ni mbia kufanya mambo mengi na Mungu. Na ndio maana hata katika viumbe vilivyotengenezwa vyote, kiumbe kilichoumbwa tofauti na viumbe vingine, kilichopewa akili, kilichoumbwa kwa mfano wa Mungu ni nani? Mwanadamu. Kwa hiyo wewe kuwa mwanadamu tu, yani lazima ufanye uinjilisti. Haleluya. Na ndio maana Mungu alipotaka kuleta uhusiano wake vizuri na mwanadamu, alikuwa na uwezo wa kufanya chochote. Chochote. Mungu alikuwa na uwezo wa kufanya chochote, kwamba anataka amrejeshe Adamu na Eva warudi wawe na uhusiano mzuri. Alikuwa na uwezo wa kufanya chochote. Angeweza mbingu zikapasuka pap, alafu sauti ikatoka ikashuka hivyo, au angetumia chochote. Lakini Mungu alichokifanya, alimtumia mwanadamu. Mwanadamu ambaye akamfanya Yesu akawa katika umbo la kibinadamu ili aje wamuone kama anafanana na yeye, wakimwona kama anafanana naye afikishe ujumbe ambaye Mungu alikuwa anataka kwa mwanadamu. Kwa hiyo sababu ya kwanza mzee ya kukufanya wewe uhubiri ni kwa sababu wewe ni mwanadamu. Sema amina. Kwa maana hiyo usipofanya wewe anafanya nani? Ng'ombe anaweza kuhubiri? Mbuzi anaweza kuhubiri? Nyani? Kunguru?